Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel hii ya The Voice of Hope. Niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako, pia kufuatilia, kucomment pamoja na kushare link pamoja na kusubscribe. Niendelee kukutia moyo pia kwamba unapokuwa ukisikiliza neno la Mungu, mafundisho, si kwamba unapoteza muda, lakini kuna kitu Mungu anakijenga ndani yako na anakujengea uwezo mkubwa wa kuweza kustahimili katika kipindi cha njaa ya kiroho. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kusikia neno la Mungu, jipe muda wa kutosha, jipe thamani katika huo muda ya kwamba kuna kitu Mungu anasema nasi. Ni takribani miezi miwili tu imepita, tulianza kuzungumza somo la ninazungumza habari ya sakramenti ya ubatizo, na tulipata nafasi kuona vitu mbalimbali, na kama ungependa sana kupata zaidi hilo somo unaweza ukarejea tarehe 17 nafikiri mwezi wa 11 tulipata nafasi ya kujifunza hilo somo na niliweka kwenye hii channel. Leo ninaendelea na kipengele cha pili na natamani kukuonyesha maana ya ubatizo ni nini. Ubatizo ni nini? Tutazungumza tu kwenye hicho kipengele kidogo, na wewe pia utakuwa na input zako. Ningetamani sana unapoitazama maana ya ubatizo uitazame kwa maana ya kibibilia, sio kwa msingi wa kidhehebu. Inaweza ikakuchanganya ukienda kwa mfumo au kwa msingi wa kidhehebu, lakini jadili suala la ubatizo kwa misingi ya kibibilia, utaweza kulielewa na utalifurahia zaidi, halitakuchanganya. Na ninashukuru kwa wale ambao wameuliza baadhi ya masomo kwenye maswali kwenye comment, lakini pia wametoa mawazo yao kwenye comment. Mungu azidi kuwabariki na tutaendelea kuyajibu hayo maswali ambayo tumeulizwa. Na siku ya leo kama nilivyotamka, nimesema tunaenda kujifunza habari ya maana ya ubatizo. Na kabla sijaanza kufundisha kipengele hiki, naomba tuombe. Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba utufundishe. Hatuna anayeweza kutusaidia na kutupa maarifa isipokuwa wewe uyajuae tunayotakiwa kuyajua. Katika jina la Yesu Kristo, msaidie hata yule ambaye pengine haelewi, yuko njia panda, anajiuliza maswali mengi na hajapata majibu. Roho Mtakatifu, kupitia somo hili na kusii ukatufundishe na kutufungua ili tuweze kusikia lile ambalo wewe ungetaka tulisikie na likae katika mioyo yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba haya Mungu, tukiwa na imani ya kwamba umetusikia. Amen. Ndugu yangu msikilizaji, kama nilivyoanza kwa kusema, tutazungumza leo kwa habari ya maana ya ubatizo. Maana ya ubatizo. Neno ubatizo linatokana na kitenzi cha Kigiriki, cha lugha ya Kigiriki kinachoitwa βαπτίζω. Baptizo maana yake nazamisha au nazika au nafukia au nafunika kwa maji au kwa kitu fulani au naosha. Wakati mwingine anasema pia ni sawa na kwamba unaweza ukafunika kitu na maji au unaweza ukafunika kitu na kitu kingine. Lakini pia kunawa na nawa, pia kunawa pia ni sehemu ya baptizo kwa wenzetu. Kitenzi kinatumika hapo kama ni baptizo. Katika historia ya kanisa, sakramenti ya ubatizo imekuwa na maana na umuhimu muhimu sana hasa katika hatua za awali za imani au za mtu kuingizwa katika imani ya Kikristo. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Van Roo alinukuu maneno ya Tertuliani, mtu wa kale kidogo ambaye aliandika kwa Kilatini mnamo mwaka 200. Alilinganisha sacramentum, yaani kiapo, sacramentum maana yake kiapo, ya askari ambaye kwake ni mwanzo wa maisha mapya kama mwanajeshi. Kwa hiyo katika Kilatini wao walikuwa wanaona sacramentum, ambayo ndio neno tunalotumia katika sacrament, kwamba lilikuwa ni kama ishara ya mwanzo wa maisha mapya. Yaani anapowekwa katika kuwa mwanajeshi ndipo walikuwa wanatumia hilo neno kama sacramentum, kwamba anabadili kutoka ngazi fulani kuingia ngazi fulani, maisha fulani kuingia maisha fulani. Hivyo tendo la ubatizo na chakula cha Bwana tunaposema ni sakramenti, ni matendo ambayo yanafanyika katika mwili kwa ajili ya kumwingiza Mkristo katika jumuiya mpya Ya kanisa, katika jumuiya mpya ya kanisa, kama ilivyokuwa kwa mwanajeshi, kwa waliofuzu mafunzo anapoweka kiapo, kile kiapo kilikuwa kinaashiria kwamba anaingia katika maisha ya wanajeshi. Na sisi tunapokubali kumwamini Yesu kama Bwana kwetu, tunapokubali kubatizwa, ina maana tunaingizwa katika jumuiya mpya ya kanisa, kwa maana familia ya watu wanaomwamini Yesu. Danieli katika kitabu chake cha Maji ya Uzima, mwandishi huyu anakubali kuwa ubatizo ni tendo la kusafisha, kutakasa na kumtoa mtu katika uchafu wa kiroho. Uchafu wa kiroho. Kuna uchafu wa kimwili ambao huwa tunautoa kwa kutumia sabuni na maji na kujisugua na kitu kilichoandaliwa kinachoweza kutoa uchafu. Lakini katika maisha ya kiroho tunatumia ubatizo kama tendo linaloashiria utakaso, linaloashiria kusafishwa, linaloashiria kumtoa mtu katika uchafu wa kiroho. Na uchafu wa kiroho hauonekani kwa namna ya macho ya nyama, lakini uchafu wa kiroho upo. Na maana yake Danieli huyu mwandishi anataka kutuambia ya kwamba ubatizo upo kwa ajili ya kusafisha, kutakasa na kuondoa uchafu wa kiroho. Ingawa mara nyingi imeonekana kama ubatizo upo kwa sababu ya kumfanya mtu awe muumini wa dhehebu fulani. Hili ni jambo ambalo tunahitaji kwanza kuliona mapema ili lisije likaja kama likawa ni jambo kubwa mbele ya safari kiasi ambayo likachukua na nafasi ya neno la Mungu. Kusudio la ubatizo sio kumfanya mtu awe mfuasi wa kanisa fulani, lakini kusudio kubwa ni kumfanya mtu aweze kusafishwa, kuondolewa uchafu wa kiroho. Neno hili ubatizo limetumika pia katika Agano Jipya katika mazingira tofauti tofauti. Mfano, ubatizo limetumika kama tendo la kuosha chombo. Marko 7 mstari wa 4, Marko 7 mstari wa 4, neno lililotumika pale ni kuosha vikombe. Kwa maana yake pale kuosha lilitumika neno ubatizo. Neno la Kiyunani lililotumika ni baptizo, yani ubatizo, yani kuosha, kutoa uchafu. Hapa limetumika katika maana ya kawaida tuliyoizoea kabisa. Lakini pia ubatizo limetumika katika kitendo cha kumwaga juu ya au kufunika. Kumwaga juu ya au kufunika. Mathayo mlango wa 3 mstari wa 11. Mathayo 3:11 anasema kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Maana yake kumwagiwa juu au kufunikwa na Roho Mtakatifu. Na neno lililotumika pale ni baptizo, kwa maana ya kutaka kusema tunapomwagiwa Roho Mtakatifu, maana yake tunafunikwa na Roho Mtakatifu, tunagubikwa na Roho Mtakatifu, tunatolewa katika hatua moja kwenda hatua nyingine kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini jambo la tatu, ubatizo limetumika kama kitendo cha kufunikwa au kusongwa au kuzungukwa. Limetumika kama kitendo cha kufunikwa au kusongwa au kuzungukwa. Warumi 6 mstari wa 4. Warumi 6 mstari wa 4 anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Anataja kabisa njia ipi? Kwa kubatizwa katika mauti. Maana yake ilimfunika mauti, na sisi alipofunikwa katika mauti, mauti ilipomjia juu yake, na sisi ilikuja vivyo hivyo. Lakini tunajua kwamba alifufuka siku ya tatu. Maana yake alitoka, alishinda kile kifuniko, alishinda kule kufunikwa na ile mauti. Mauti ilishindwa kwa sababu yule Yesu Kristo alipokufa pale msalabani alikuwa ni mtu mwenye haki mbele za Mungu, na dhambi haiwezi na mauti haiwezi ikamshikilia mtu mwenye haki, kwa sababu mauti inayozungumzwa ilikuwa ni mauti iliyoletwa na dhambi, sio mauti ya damu na nyama kwamba unaondolewa uhai. Mauti hii ni mauti ambayo inachafua uhusiano wako na asili yako ya kiroho kati yako wewe na Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokufa Alizikwa na ule uchafu wetu, alizikwa na consequences ya dhambi zetu, lakini baada ya siku 3 akafufuka, akashinda. Mifano hii inatupa mwanga wa kuona kwamba ubatizo ni tendo lililoasisiwa na Mungu ili kutuosha, kutuondolea uchafu wa kiroho. Lakini pia ubatizo ni tamko la mabadiliko katika utu wetu wa ndani, utu wa ndani wa mtu. Pia tunapata kuona kuwa ubatizo hufanyika kwa namna tofauti tofauti kulingana na mazingira yaliyoamriwa na Mungu. Hii inatusaidia pia kuona kuwa Mungu anaweza kufanya lolote ili mtu aweze kupata wokovu na kuzaliwa mara ya pili. Na mfano mzuri ni yule mfungwa ambaye Biblia haituambii historia ya dini ya dhehebu lake, lakini alipomwomba kukumbukwa na Yesu katika ufalme wake, maandiko yanatuonyesha wazi katika Luka 23:43 ya kwamba Yesu akamwambia, Luka 23:43, Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Maana yake ni kwamba mbali na yale tunayoyajua kuhusu Mungu, yapo mengine ambayo anaweza kuyafanya kama yeye apendavyo. Mbali na sisi kujua sakramenti mbalimbali zipo, lakini hii haimfanyi Mungu ashindwe kufanya zaidi ya kile alichotuambia. Kwa hiyo Mungu ana nafasi ya kufanya zaidi na kile alichotuambia. Nimekuonyesha tu maana ya ubatizo, na unaweza ukajadili, ukaweza kuona, kuonyesha pia mifano, hata kama una mistari ukaleta hapa, ili tuweze kuweza kuulisha mwili wa Kristo chakula cha kiroho, ili tukue na kuongezeka, lakini pia tuwe na uelewa wa kutosha tunapozungumza habari ya vitu tunavyoviishi na kuvifanya katika makanisa na katika madhehebu yetu. Tuwe na ule uelewa wa upana ambao sio wa kuonyesha nani anajua zaidi na nani hajui zaidi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninakushukuru sana kwa ajili ya kuwa pamoja nami katika dakika hizi chache kuzungumza na kusikia na kujadili kwa habari ya maana ya ubatizo. Basi Mungu aendelee kukubariki na akupe neema ya kuendelea kuchuchumilia chini ya uweza na nguvu yake katika baraka hii ambayo ametupa kwa neema yake. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, ninakutakia mwezi mwema huu wa pili. Ninakutakia amani na furaha katika mwaka 2024. Mungu azidi kukubariki na uwe na wakati mwema. Amen.